Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold umekamilika katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Simba wakiibuka ushindi wa goli 2-1, na moja kati ya matukio ambayo yameendelea kuibua hisia za wachambuzi mbalimbali wa soka ni goli ambalo wamefunga Geita Gold na kukataliwa, ikisemekana ya kwamba Shomari Kapombe alisukumwa na hivyo lile lilikuwa sio goli halali. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumefanya mahojiano na kocha wa Geita Gold Felix Minziro. Yeye kama kocha wa Geita Gold aseme wapi Geita Gold walipokwama na kushindwa kupata pointi angalau moja tu mara baada ya mchezo huo. Huyu hapa Felix Minziro.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama na ilikuwa mchezo mzuri. Nadhani nilisema awali kwamba naheshimu Simba, ni timu kubwa, amefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote na mimi vijana wangu wako vizuri, wako vizuri kwa maana kwamba tumetrain vya kutosha, tumewapa majukumu ya kufanya ndani ya mchezo. Kwa hiyo matokeo ndio kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru kwamba vijana wangu kwa asilimia kubwa wameweza kufanya yale mazuri. Mistake ndogo ambazo tumezifanya zimeweza kukosa goli mbili, lakini bado nasema kwamba nadhani tutapaswa kuangalia, pengine mtaona nyewe waandishi wa habari, kaliangalia goli, napigwa simu hapa, narudiwa goli kule sasa hivi. Niangalie goli, je, lile goli halali au sio halali? Basi nyinyi ndio mtakaoamua waandishi wa habari. Ya, kama nilivyokuambia awali kwamba nimeingia nikiwa respect Simba, kwamba Simba ni timu kubwa na timu nzuri. Kwa hiyo lazima niingie kwa tahadhari. Na nilijua Simba dakika zao ni dakika ya kwanza mpaka 30. Ikishapita hapo Simba inakuwa ya kawaida sana. So jaribu kupambana kwa hilo, lakini ilishindikana, tukaweza kutoa goli mbili. Baada ya pale tukaendelea kupambana. Sasa hakuna jinsi, ili lazima nifunguke. Kama nilivyofanya mechi ambao nikamfunga Simba 3-2 kama nakumbuka, na leo nilifanya hivyo. Second half kabidi sasa nifunguke. Nadhani leo sasa jambo limewaingiza ni wote kwenye ku attack, sio kwenye ku defend, ku attack. Vena Ludovic kuna mjumu na mambo vizuri, limpanga position ya pembeni kwa maana kwamba sasa tushambulie, kwamba tumeshafungwa. Kama tunafunga goli 5 goli 6 tufungwe. Lakini leo nimepata mafanikio, tumejilipua, lakini mwisho wa siku nadhani game mmeiona wenyewe. Kikubwa sio nadhani unapokuwa kama coach, yani unaangalia mapungufu ya timu yako wapi. Nadhani toka tumeanza ligi tumekwenda, unaangalia lini weakness ya timu ilikuwa wapi. So nadhani Ndalagila alifanya kazi na mimi nimechukua timu, nimeangalia weakness ya timu, nimejaribu kupush wachezaji, kufanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mchezaji anayecheza asiyecheza lazima awe katika kiwango bora. Na hiyo ndo izimu yangu kubwa katika timu soka la Tanzania ambao najua wachezaji wetu wako vipi. Ni kweli inatupa wakati mgumu. Unajua kwenye crucial game kama hii mwamuzi anakataa goli ambalo sijui mimi sijui yani, lakini inatupa wakati mgumu. Unajua unakuwa na timu ambayo bado una vijana machipukizi, unakutana na timu kama Simba au timu kubwa zetu hizi, timu kama Simba ina professional players, timu nzuri imefanya usajili mkubwa, alafu unaingia uwanjani tu pengine unakuta maamuzi ambayo hayaleti tija kwa soka letu. Sasa kidogo inakuwa inaumiza sana, lakini hakuna cha kufanya, hakuna jinsi. Nadhani pengine bodi ya ligi wenyewe watakaa wataangalia, kwa sababu naona kuna adhabu wanakaa wanatoa kwa baadhi ya viongozi au waamuzi wanaokuwa hawatendi haki katika soka letu.
Huyo alikuwa ni kocha wa Geita Gold, huku lalamiko lake likubwa likiwepo juu ya goli ambalo limekataliwa, goli kama unavyoliona hapo. Lakini pia unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment section, wewe ulivyoliona goli hilo, unadhani je ni goli sahihi? Liangalia hapo kama unavyoliona kwenye video hapo, lakini pia uniandikie ujumbe wako mfupi hapo kuniambia kwamba wewe unalionaje, je ni goli sahihi au pale Shomari Kapombe alisukumwa? Lakini pia shukrani zangu za dhati kama umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea na bado hauja subscribe, cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali za kimichezo zinapotokea. Bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuagiko sasa na kuambia bye bye.